Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya CCM wilaya, shule ya sekondari Mtwango ilipokea fedha Tanzania shilingi milioni 806 kutoka serikali kuu, ikiwa ni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule kwa ajili ya mapokezi ya kidato cha 5 2023. Fedha hizo ziliingizwa kwenye akaunti ya shule mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 2023 kupitia akaunti ya shule ya CRDB kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya kidato cha 5 ambao unahusisha madarasa 10, mabweni 4 pamoja na matundu ya vyoo 18. Baada ya kupokea fedha, taratibu mbalimbali za ujenzi zilianza, ikiwa ni kuunda kamati mbalimbali za kusimamia mradi, ikiwa ni kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi na pamoja na kamati ya mapokezi. Pia zabuni mbalimbali zilitangazwa ili kuanza utekelezaji wa mradi kwa kufuata mwongozo uliotolewa kuhusu mradi. Halisi ya ujenzi wa miundombinu wa kidato cha 5 2023. Hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa mradi ni kama ifuatavyo. 1. Ujenzi wa madarasa 10. Hatua iliyofikiwa mpaka sasa ni kupiga brandering kwa madarasa 3, uwekaji wa dari darasa 1, kupaka rangi madarasa 4, pamoja na kubandika marumaru madarasa 3 na aluminium madarasa 4. 2. Ujenzi wa mabweni ya wasichana upo katika hatua ya skimming na kupiga brandering. Kwa upande wa mabweni ya wavulana yapo katika hatua ya upauaji na upigaji lipo na kazi ya uchimbaji wa mashimo unaendelea. 3. Ujenzi wa matundu ya vyoo vya wavulana na wasichana, hatua iliyofikia ni kuweka marumaru na kuchimba mashimo. 1.3. Fedha zilizotumika kwenye mradi mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti kamati ya siasa wilaya, mradi huu mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 2023 ulikuwa umetumia kiasi cha Tanzania shilingi milioni 130 303 na shilingi 30, ikiwa ni malipo ya vifaa vya ujenzi wa miundombinu na malipo ya mafundi kwa hatua ya msingi wa jengo. Changamoto ya upatikanaji wa mawe kwa ajili ya msingi wa jengo, changamoto ya upatikanaji wa kokoto, uchache wa maji kwa ajili ya ujenzi, changamoto ya malipo kwa wazabuni wa vifaa vya ujenzi pamoja na mafundi kwa kipindi hiki ambacho mfumo wa malipo haujafunguliwa.
Na mimi ni kushukuru kwa kubali kuja kukagua ujenzi huu. Nilikuwa na mambo machache sana kwenye taarifa, japo mwenyekiti wetu wa tawi amezungumza swala la photocopy machine ambayo humu hapo, umenielewa? Lakini kwenye changamoto mwenyekiti, liko jambo ambalo si zuri sana, ukaniona hapa kama nakimbia kimbia, swala la kuwalipa mafundi. Kama matirio yapo yanakuja, halafu mifumo inafungwa kwa wajenzi, tunaamini kwamba hawezi kuchakachua, tunaamini kwamba hawezi kuuza simenti, tunaamini kwamba hawezi kuuza boriti hata moja, kwa sababu wana njaa. Nilikuwa naogopa sana kwamba mwenyekiti ni kuitiwa hawa wajenzi tuzungumze nao, labda tuwaulize, je, mkurugenzi, mmewahi kukaa nao hawa wajenzi kuwafikishia taarifa hizi kwamba mmekaa kama rafiki? Na ulinzi ukoje juu ya simenti? Ulinzi ukoje juu ya vitu vyote ambavyo sasa tunavifanyia kazi kwa ajili ya ujenzi? Nina hofu sana mwenyekiti kwamba hawa watu ni binadamu, kama kutoka msingi na hasa hatua tuliyofikia hii ya finishing ndio inayotumia simenti nyingi. Sasa sijui mkurugenzi kama utatusaidia, kama mmekaa nao mmewaambia, lakini hata mkikaa nao ni lini malipo yao yatakuwa tayari?
Hebu ongea nao waone namna kusaidia maeneo haya. Tunapokea watoto zaidi ya 400 na kitu mkuu. Tunao 1,000. Maji ya kubabaisha. Na bahati mbaya sana tunafikiria kuchimba wakati maji yako tayari yale. Ni kuweka tu hapa tenki na kuyasukuma afike hapa maji yatumike. Nilitegemea mimi kati ya watu ambao changamoto ya maji wasingekuwa nayo hawa Mtwango sekondari. Sina hakika kama tunaita Mtwango hiyo, si ndio? Kwamba kwa sababu hao maji tayari wanayo pale, na tungeomba wao wawe sehemu ya walinzi wa vile vyanzo vya maji. Na wenyewe watoto wao nao wangekuwa kidogo ni sehemu ya kuona yale maji ni lazima yatunzwe, kwa sababu yanasaidia shule yao, pia yanasaidia kwa matumizi yao wenyewe. Hata wale wa Makambako sana wanatumia kule wangekuwa kidogo na amani. Na uona mgogoro kila wakati tungeanza kupata majibu ya kuona tunatatua.
Kwa niombe sana mkurugenzi, wasiliana na Marisa mhandisi wako, muone namna gani mnaweza mkafanya kuyaleta maji hapa. Huenda mngekuwa mmewaza mapema kwenye hela mlizopata milioni 800 na kitu, na kwa sababu kuna watu wanajitolea hapa nguvu kazi, huenda mngebana hizo fedha kidogo mkapata hata tenki. Kwa sababu tenki ni milioni 15, milioni 20, mngepata tenki kubwa tu. Na miradi ya maji safari Njombe tunayo mingi kiasi ambacho tungeazima baadhi ya vifaa vichache vichache tukasukuma huku mara moja ili kesi ya maji hapa isiwepo. Nadhani ilikuwa kidogo liko ndani ya uwezo wako mkurugenzi.
Sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulifikisha kwenye mamlaka zinazohusika, lakini pia kwa nguvu zetu sisi ikibidi hata kutumia mapato ya ndani, tutazungumza katika vikao vya kisheria ili kuhakikisha huduma hii inaletwa hapa shuleni.
Asante. Mwenyekiti elimu ya sekondari.